Karibu katika episode namba 2 ya kujua mambo hatari na muhimu kabla ya kuamua kubeba ujauzito. Awali ya yote, usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Siku ya leo tutaongelea vitu vya hatari zaidi na mambo ya muhimu ambayo ukizembea unaweza kujifungua mtoto mlemavu au mwenye magonjwa sugu. Mtoto anayezaliwa na maumbile yasiyo ya kawaida huchangiwa na mambo mbalimbali kama vile sababu za kimazingira, uundaji mbovu wa chromosome, genes kutoka kwa wazazi na sababu mbalimbali. Yafuatayo ni mambo ya kuzingatia kabla ya kubeba ujauzito. Ni vyema sana kutambua historia ya magonjwa ya familia ya kurithi ya mwenzi wako kabla ya kuamua kubeba ujauzito. Kodi hii itakusaidia sana maishani mwako, kwani kuna baadhi ya wenza wana genes disorder au matatizo ya chromosome ambayo alirithi kutoka kwa mababu, hali ambayo inaweza kuchangia mtoto kuzaliwa na ugonjwa fulani au ulemavu uliowahi kutokea huko nyuma. Nafundisha haya nikiwa na maana ya kwamba endapo utagundua swala hili mapema, itakusaidia wewe kuona wataalamu wa afya kwa ajili ya kupata ushauri wa kitabibu, vipimo mbalimbali, ikibidi hata matibabu kama yatahitajika. Chunguza hili mapema ili usije kumtafuta mchawi ni nani. Ni vyema sana kupima vipimo muhimu kwa wenza wote kabla ya kubeba ujauzito au kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kupima mapema kabla ya matatizo itawasaidia kujua tatizo mapema na kulitafutia ufumbuzi mapema kabla ya tatizo halijawa kubwa. Kwa bahati mbaya, wengi tumekuwa tukiishia kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi tu, huku tukisahau vipimo mbalimbali kama vile magonjwa ya zinaa, kipimo cha kuangalia ubora za mbegu kwa mwanaume, kipimo cha kioo na picha kwa wanawake, kipimo cha kundi la damu kwa wote na kipimo cha DNA ili kuweza kujua mambo mbalimbali kama vile DNA kwa ajili ya sickle cell na malformation syndrome. Faida na hasara za kupima vipimo hivi nitafundisha katika darasa lijalo, ila kabla hujaamua kuanzisha safari ya kutafuta familia, ni vyema kupima vipimo hivi na vingine ambavyo sijavitaja kwa siku ya leo. Ni vyema sana kutambua lishe unayotumia kabla na baada ya kubeba ujauzito. Lishe bora ni muhimu sana katika uumbaji na ukuaji wa mtoto toka alipokuwa tumboni hadi anapozaliwa. Lishe duni inaweza kupelekea mama kujifungua kabla ya muda kufika au mtoto kuzaliwa na ulemavu. Kwa mfano, madini chuma na vitamin huchangia sana katika uumbaji wa viungo na organs kwa mtoto. Hivyo, mama akikosa vitu hivi humweka mtoto katika hali ya hatari ya viungo vyake kukumbwa na magonjwa haya na inawezekana hata kupata ulemavu. Ni vyema sana kutumia dawa kwa kufuata ushauri wa wataalamu wa afya, kwani kuna dawa unazoweza kutumia wakati wa ujauzito ikapelekea mtoto kupata ugonjwa sugu kama magonjwa ya moyo, mdomo sungura na magonjwa kadha na wakadha. Hivyo ni vyema ukaacha kununua dawa na kunywa kiholela bila kufuata miongozo na ushauri wa daktari. Hii ni kwa ajili ya kuandaa familia na furaha yako bora baadaye. Pombe ni moja ya kinywaji kilichopewa hadhi ya kiburudisho kwa jamii, lakini pombe inaweza ikaleta furaha kwa wakati na sehemu sahihi ya maisha yako. Vilevile pombe inaweza ikaleta huzuni kuwa sehemu ya maisha yako. Hapa ninamaanisha mjamzito yoyote anayetumia pombe basi hujachagulia upande wa simanzi maishani mwake, kwani husababisha kitu kinachoita fetal alcohol syndrome, ambayo huathiri mfumo wa utengenezaji wa sura, mfumo wa fahamu na ukuaji wa mtoto pindi anapokuwa tumboni. Hivyo usije kumtafuta mchawi ni nani katika maisha yako. Epuka matumizi ya pombe wakati wa ujauzito. Jina langu ni Mr. ALIVE. Usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Share video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, tutengeneze kizazi bora kijacho. Asante.